Aboi. Aboi.
Wewe tena? Kwani unataka nini kwenye maisha yangu? Eh? Unataka nini kwenye maisha yangu wewe mwanamke? Hebu niambie umefuata nini nyumbani kwangu sasa?
Aboi. Mimi ni mpenzi wako Latifa. Naomba unikumbuke basi. Jini Latifa ni mimi hapa nimekuja tena. Ina maana unikumbuke tu mpenzi wangu.
Hapana. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na mwanamke jini. Sikukumbuki na wala sikufahamu. Sasa unavyoning'ang'aniza kwamba nikukumbuke, unavyoning'ang'aniza kwamba ulikuwa mpenzi wangu, hiyo kitu sahau katika maisha yako. Sijui unanielewa vizuri? Sikujui. Naomba unikalie mbali. Puuzi wewe.
Najua kwa sasa sina nguvu za kukusaidia. Na hapo ulipo hauna kumbukumbu yoyote. Umesaulishwa kila kitu. Hata mimi mpenzi wako jini Latifa unikumbuki. Najua sio wewe, sio akili yako Aboi. Nakupa muda mwingine tena wa kunifikiria ili uweze kunikumbuka Aboi. Nikumbuke tafadhali. Nakuomba mpenzi wangu nikumbuke.
Hapana. Yaani sikukumbuki na wala sikujui. Naomba utie akilini ninachokwambia. Sikukumbuki na wala sikujui kwa sababu sijawahi kuwa na mwanamke jini na wala sijawahi kuwa na mwanamke kama wewe katika maisha yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unanifanya mimi naishi sasa hivi kama kunguru. Imefika hatua nawaambia marafiki zangu nakutana na majini, nakutana na mauzauza, wananibishia, wanaona mimi sasa hivi naanza kuingia utaila. Naanza kuwa chizi sasa. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa hivi nafanya kazi kama kunguru kwa sababu yako wewe. Sikai kijiweni kwangu kwa amani kwa sababu yako wewe. Naomba unikome. Naomba unikalie mbali. Usije ukasababisha nikachukua msahafu nikakusomea dua wewe nikakuunguza kabisa na usitokee kabisa kwenye hiki chumba.
Aboi, unafikia kuniambia mimi kauli hizo? Unanikosea. Sawa. Najua umenikataa na hutaki kunikumbuka kabisa. Lakini mimi nimekuja kukuaga. Naondoka. Na utakuja kuniona tena kwenye maisha yako. Si unitaki? Si hutaki kunikumbuka Aboi? Si hutaki kunikumbuka? Basi mimi nimekuja kukuaga. Naenda kuolewa na yule jini Kamu. Na hutoniona tena kwenye maisha yako. Vipi, una shida gani? Mbona unaema haraka haraka hivyo? Tatizo ni nini?
Latifa, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto mbaya? Hiyo ndoto inasemaje?
Nimeota umekubali kuolewa na yule jini mwenzako.
Aboi, hiyo ndoto ina maana kubwa sana. Na kama haijatokea sasa hivi, basi itakuja kutokea hapo baadaye.
Sasa Latifa, tutafanyaje? Na mimi nakutegemea wewe, tutafanyaje sasa?
Mnashangaa nini sasa? Mlisi sitapafahamu hapa eh?
Hongereni. Nyumba nzuri sana hii. Ni nyumba ambayo ina hadhi ya kukaliwa na mimi na wewe Latifa. Kwa leo mimi wala sina mpya. Ila nimepita tu kwa sabahi.
Nisubiri nakuja. Na hakikisha hakuna mtu yote kutoka nje, sawa?
Kongo mbona hema hivi?
Oya, kuna tatizo. Na hatakiwi mtu yote kuwa huku nje. Twendeni ndani.
Ah. Sasa mbona sikuelewi? Wewe umekuja tu twendeni ndani. Nyosha maelezo.
Sikilizeni, sio muda wa kudiskasi. Twendeni ndani. Haya, ndani.
Baba katupo jeshini. Tuondoke bwana ndugu yangu.
Wewe mkongwe. Mbona sikuelewi na kazana kazana rafiki yangu? Unajua umetutoa nje. Hebu tueleze sababu gani ya kututoa sisi nje?
Anko yuko wapi?
Uyangu wako si tumekuacha naye wewe, afu utatulizaje sisi?
Nimefanya makosa?
Hapana anko.
Eh?
Hapana.
Au nimekosea? Eh? Nyumba.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Mbona hivi tena? Nyumba. Nani tena?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Janet. Nimesoma naye lakini pia huwa anakuja mara kwa mara kunitembelea.
Nani? Nani? Janet. Mtoto mzuri bwana. Anacheka vizuri. Hapo mnaendana. Anko. Mnaendana. Sasa mbona jina lake bwana, jina lako hujamtajia bwana. Anko.
Ndio natambulisha.
Eh? Anko. Anko vipi bwana? Hebu mwambie bwana.
Janet, huyu ni anko wangu. Anaitwa Anko Pepe.
Uncle Pepe. Nimefurahi kukufahamu.
Asante. Kijiji kizima najua mimi. Kijiji kizima. Huyu anko ni kitoto kidogo kiko hivi. Kisumbufu. Anko, na anasumbua kote kote, engo zote. Utaniambia mwenyewe. Anko. Anko. Sasa sikia. Mimi nataka kuangalia kuna movie yangu bwana ya wanyama. Tangu jana nikasema pale leo nimalizie ile. Sasa mngeniacha hapo.
Lakini anko, si unaweza tu kuangalia sisi tunakuzuia nini sasa?
Anko. Sasa mimi naongea hapo, unafanya mambo yako inakuwaje? Mimi nakupa kodi mjomba. Eh? Mjomba. Mjomba.
Janet. Hebu tumpishe sisi tuzungumzie hapo nje.
Sawa, hamna shida. Aya, anko, sisi tunaenda.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba. Basi
Ile dude iko wapi ile ufafanya nini ile?
hiyo nani itakuwa kina Samundu ndo alitoka naye.
Unaona mambo hayo? Wewe kitu cha gani unatoka nje wapi bwana? Mjomba.
Anko.
Anko.
Sisi tuko nje basi hapo.
Nje tena. Mjomba. Jesse, hapa nchapanda uje mjomba. Left na kulia. Sasa mjomba unaenda nje wapi bwana? Mjomba. Anko. Eh? Anko.
Janet.
Anko, sisi tunaenda.
Bwana. Unaona sasa mlango wenyewe hautaki yenyewe mlango yani. Mlango bwana mjomba. Hivi mjomba eh. Vipi? Mjomba bwana.
Poa. Kuhusu anko tutamalizana naye. Ila sikilizeni wanangu. Hapa ndani kuna tatizo. Nadhani yule jini wa kiume wote mnamfahamu. Sasa ametokea kwenye hii nyumba.
Ametokea.
Kwa hiyo sasa inakuwaje mkongwe hapo?
Yaani nyinyi kwa akili zenu mnahisi kama vile nawanyanyasa. Tangu hapo nawasikia mnalalamika. Ila mimi sio kama nawafanyia hivi kwa kusudi wanangu. Alafu mimi nafanya hayo yote kwa sababu ya usalama wetu mimi na nyinyi. Nikiwaacha nitakuwa nimefanya nini sasa? Sikilizeni wanangu niwaambie. Ninachokifanya hapa sio kama nawanyanyasa. Haya ni masharti ambayo katoa Latifa. Amesema hakuna mtu yote kuingia wala kutoka kwenye hii nyumba mpaka pale yeye atakapokuja kurudi. Nahisi ni anko. Hebu nenda kamwangalie.
Mkongwe bwana. Poa.
Wa mzee ni aje?
Kama kaa.
Eh, bwana samahani. Mimi mgeni hapa. Yaani nilikuwa namuuliza jamaa mmoja hivi anaitwa Aboi. Si ndo anapokaa hapa.
Mimi mbona simfahamu ya boy?
Aliniambia nani yule? Nani? Mkongwe.
Mkongwe?
Ndio.
Wewe ni nani kwake?
Mimi ndugu yake. Nipishe basi niingie basi.
Oa. Wewe umetokea wapi babu wewe? Kuwa mstaarabu basi. Umesema ndugu yake?
Ndio.
Acha mapepo. Subiri nikuitie.
Yaani kelele zote hivi usikute mtu mwenyewe mlinzi tu. Sema sikilizia mwanangu.
Baridi na noma.
Mtaniwia radhi wanangu. Hiki ninachokifanya hapa sio kama nawanyanyasa, ila naangalia usalama wenu.
Wewe mkongwe, kuna mgeni wako.
Mgeni wangu ni nani wewe?
Anavyoonekana ni ndugu yako. Maana nimemuuliza ajitambulishe, akasema mimi nimekuja hapa kwa ndugu yangu. Wewe kanitie mkongwe.
Poa. Nakuja.
Kwa Kalinya, sikia nikwambie. Cha kufanya bora tusepe huko ndani. Mimi naona huu ndio usalama wetu. Tunafanya kama hivi kupelekeshana pelekeshana sio kweli. Kitu cha mtu mavi.
Maisha ambayo tunaishi humu ndani na watu ambao wanaishi jela hakuna utofauti wowote. Kuwa na pesa bila amani, sasa unajichimbia kaburi mwenyewe. Kwa hiyo Samundu, mimi nakuunga mkono wewe, inabidi tuondoke. Kumbe mwanangu tajiri una siri nyingi eh? Ili swala ndo nimeligundua. Sasa ndugu yangu, tulizike na ile pesa ambao anatupa Mwenyezi Mungu, hizi bukubuku hizi 2000 za bodaboda tulizike nazo, lakini kwa masharti haya ndugu yangu, mwisho wa siku tutakuja kutolewa kizazi. Mwisho wa siku tutakuja kutolewa kafara.
Babu atufanye hivyo mwanangu. Yaani tunavyopelekeshwa kama vile yani ukifanya hichi usishike, ukifanya hichi usishike. Yaani shida tupu yani. Wewe cha kufanya bora tumwache mkongwe mwenyewe kwenye mjengo. Sisi turudi maisha yetu ya bodaboda. Mbona bodaboda kazi fresh mwanangu?
Ah, blaza. Kumbe kweli bwana.
We Tafa.
Ndio mimi na mama umenisahau au kwa ajili ya lipango hapa? Bwana vipi bwana?
Vipi ndugu yangu?
Ah, kwema bwana.
Fresh kama kaa.
Fresh mwanangu.
Karibu. Wewe upajuaje hapa?
Ah, mimi bwana mjomba kanipandisha pikipiki hapa. Kaniambia nije paka huko.
Ah. Na yeye yuko wapi?
Ah, yeye karudi nyumbani.
Sawa. Vipi umelipa?
Ah, huyu bwana bado sijamlipa. Bwana umenitoa wapi?
Da, kawe sokoni.
Kawe sokoni.
Ah, shilingi ngapi?
15,000.
15,000.
Hapo. Karibu.
Ah, shukrani bwana.
Ah, wewe bwana wewe.
Kama kuna mlinzi hapa sio mlinzi.
Ai, ndo kama hivyo mwalimu.
Au mambo yashakuwa maana nini?
Fadhali nimekuona shogangu, maana nilikuwa nakutafuta kama shilingi. Nilikuwa sijui nakupatia wapi wala naanzia wapi. Na kuona muda mrefu unanitafuta, umenitafuta kwenye sayari zako zote. Sasa naona unaelekea kunipata. Hivyo dada yangu, wewe mbona uliziki? Wewe mbona utosheki? Yaani kama sio kubaliana riziki ni nini? Wewe ulisema mume wako wa Idoni. Nikaona he, yasiwe makubwa. Nimejitoa kwa Idoni, nimerudi kwa mkongwe. Nakuja tena kwa mkongwe bwanangu wa zamani, na kukuta tena upo kwa mkongwe. Kwani wewe unataka nini? Au unataka mimi nitoe roho yangu ndio uelewe kama mimi namaanisha kwamba mkongwe nampenda au? Sikiza nikwambie dada. Kwanza wewe mgeni, mimi niko mtaa, nimezaliwa hapa kwanza hapa mtaani kwetu. Yaani nikisema nianzishe timbwili hapa naweza nikalianzisha likapigwa sebeni hapa mpaka kesho asubuhi. Naweza nikakodi Kigoma, matarumbeta na wauni wamejaa hivi. Yaani hapa nikipiga longi moja wanajaa. Dada tutakuvuruga. Tutakuchafua wewe. Kwanza sijui kabila gani. Kwa mimi naongea unanicheka. Kwamba mimi nimekuwa Tom na Jerry nachekesha, mimi katuni, yani hapa kwamba yani kumbe unadharau wewe mwana Isaya, wewe usiojua vibaya wewe. Sasa sikiliza, katika hili sina masiara. Yaani niko lazima hata nimwage damu ya mtu. Kaa mbali na mkongwe. Kaa mbali na mkongwe. Sitaki kujua sijui nani yako, sijui mpenzi wako, sijui hawala yako. Kaa mbali na mkongwe dada, nitakufanya vibaya. Afu wewe una kiburi kumbe. Ah, una jeuri wewe. Naona umenichokonoa. Mpaka sasa hivi nimeongea. Kwa hiyo mimi naondoka, wewe mimi naongea wewe unaondoka. Wewe unajikuta nani hasa? Yaani sikiza nikwambie hapa mtaani kwetu, yani tutakutana kwenye angaza. Yaani wewe hata kwa mama shule kwenye miogo asubuhi nitakukuta. Puuzi kweli wewe, ana adabu huyu. Kijasho kimenitoka ugomvi hata siwezi hapa, nimefosi tu. Sasa wewe unachini kakimbia nini? Yaani nakwambia nitakurudia tu mpuuzi wewe, unishindi wala nini?
Mjomba. Mjomba mla tangu jana usiku tupo naye. Tangu jana tupo naye usiku. Ila leo ndo tumeamka hivi nijua tunaenda wote nyumbani. Kashangaa tu aliambia oh, si unataka uende kwa kaka yako. Kanipandisha pikipiki tu mpaka hapo kwako.
Nyewe kulikoni?
Matokeo kama unavyoyaona. Sisi shama kulisha mpira kwa kipa. Kukaa kwenye mjengo wako na masharti ya kijinga jinga si hatuyawezi.
Sasa mbona hujafikia huko nyinyi?
Kweli. Maana tumechoka humu ndani kila siku majini. Akitoka jini wa kike anakuja jini wa kiume. Sisi tumechoka. Tumepewa masharti kibao, tumekubaliana nao. Unatuambia kwamba humu ndani tusitumie vinywaji, unaona, pombe, sigara, sawa tumekubali. Unaona? Tena ukatokea sharti lingine kwamba akija ndugu zako tuwapishe chumba. Sisi tunalala hapo sebuleni kama nzi. Sawa tumekubali. Unakuja kutukia tena sharti lingine kwamba tukae ndani tusitoke nje, sisi tumekuwa utumbo. Hata sometimes utumbo wenyewe utumbo wa samaki unatolewa nje unapata hewa. Sisi ndo tukae ndani kama nani? Sisi tunaondoka.
Oya wanangu, hatujafikia huko bwana, hatujafikia huko. Hebu nisikilizeni basi.
Mwachie begi langu.
Samundu wewe.
Achia begi langu bwana. Wewe kana ndugu yako. Wewe kukandamiza sisi.
Oya Kalinyo.
Wewe achia.
Sisi tunajichenga bwana.
Alafu sikia nikwambie. Sisi na wewe hatujagombana. Ukituona mtaani tunaendesha bodaboda, wewe tuombe lift hata kama unatembea kwa miguu.
Majini? Wananitisha mie. Ndio nimekaribia hapa. Nyumba kama hii majini yanatokea wapi?
Latifa. Latifa. Nimeona unakawia sana kurudi. Na nimekuita sana mpenzi wangu. Vipi, umefanikiwa?
Hapana, ndo nimetoka kumtafuta huyo kama, lakini sijakutana naye. Nimeamua nirudi tu.
Hata hapa kwenyewe sio kwema. Samundu na Kalinyo wameondoka. Wamesema kwamba wameshindwa kuvumilia hizi shida na mateso katika hii nyumba.
Kwa hiyo na wewe umechukua uamuzi gani kuhusu hilo swala?
Sina maamuzi niliyochukua. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ili na mimi niwe na amani, naomba tuachane.
Mkongwe, wewe ndo unazungumza maneno hayo? Si tulikuwa tunazungumza vizuri tu hapa. Umekutwa na kitu gani? Nini shida?
Sikia Latifa, hakuna mtu asiyopenda amani. Napenda sana amani katika maisha yangu. Sasa basi, achana na mimi ili niwe huru. Kama hutaki, basi nikuachie nyumba yako mimi niondoke.
Mkongwe, hivi unayoyaongea unajisikia kweli? Mbona sikuelewi? Umekutwa na kitu gani wewe?
Latifa, Samundu na Kalinyo wamechukua maamuzi sahihi sana. Mimi naona nikuachie tu nyumba yako kama utashindwa wewe kuniacha mimi.
Blaza, kumbe unatembea na jini?